Obadiah 1:17.
Obadia 1:17.
The Bible says, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao.
Biblia inasema, Madam, sorry.
Okay, let me read King James for you while he's looking in the Kirundi Bible. The Bible says in King James, but upon Mount Zion shall be deliverance. That's 1:17.
Obadiah 1:17 tunasoma katika jina la Yesu.
Yeah.
Ariko ku musozi Siyoni hazoba uburuhukiro, kandi hazoba hera, ab'inzu ya Yakobo bazokwiganzira ibyabo.
Hallelujah.
Amen.
Now, Zion represents the church.
Na sasa Sayuni hii ni nafasi ya kanisa.
Do you want deliverance?
Unahitaji wokovu?
Stay in the church.
Baki ndani ya kanisa.
Do you want holiness?
Unahitaji utukufu, utakatifu?
Stay in the church.
Baki ndani ya kanisa.
Do you want to possess?
Unahitaji kuendelea?
Stay in the church.
Baki ndani ya kanisa.
The Bible says, upon Mount Zion
Biblia inasema kwenye mlima wa Sayuni kutakuwa wokovu.
there shall be deliverance. There shall be deliverance.
Kutakuwa wokovu.
It doesn't matter what is binding you.
Haijalishi unafungwa na nini.
In the church there is deliverance.
Kanisani kuna wokovu.
Because the deliverer is in the church.
Maana wanaookoa wako kanisani.
Because God is in the church.
Maana Mungu yuko kanisani.
He has chosen church to make his home.
Amechagua kanisa kuwa nyumba yake.
He is in the church.
Yuko ndani ya kanisa.
That's why there is deliverance.
Ndiyo maana kuna wokovu.
It doesn't matter what is binding you.
Haijalishi unafungwa na nini.
Today you'll be delivered.
Leo utafunguliwa.
I say you'll be delivered in the name of Jesus.
Leo utafunguliwa katika jina la Yesu.
Do you want to be holy?
Unahitaji kuwa na takatifu?
Stay in the church.
Uwe ndani ya kanisa.
The Bible says, but the branch that bears fruit,
Biblia inasema sasa matawi ambayo yanaleta matunda nitayasafisha ili kwamba yazae matunda mengi.
I will cleanse them so that they may bear more fruit. Stay in the church.
Baki ndani ya hekalu.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Some unhealthy branches,
Matawi ambayo hayana maisha mazuri Mungu atayabadilisha.
God will prune them. Yes, those things that have developed on you, lust,
Ule uchafu chafu ambao umekuwa juu yako, ambayo ni wa mwisho,
yes, lust, being lustful.
ambayo imekuwa ni matunda ya mwisho,
Yeah. You see, desiring bad things.
ambayo nafikiria mambo mabaya.
Those things, God will prune them.
Mambo hayo yote mabaya Mungu atayatoa.
After some time, people will meet you
Watu wengine wakitakukuta watashangaa, usema kunatokea nini?
and they will be surprised. What is happening? He has changed.
Amebadili.
God has cleansed you.
Mungu amemwonya.
Listen, he used to be a liar.
Amekuwa muongo yule, alikuwa muongo yule, lakini sasa hawezi akafanya uongo.
He was a big liar. But nowadays, he doesn't tell lies. God cleansed you.
Mungu amemwosha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Upon Mount Zion, there is holiness.
Juu ya mlima Sayuni kuna utakatifu.
Brothers and sisters, we are changed.
Ndugu zangu, tumebadilishwa.
I told you that I was born in a Muslim family.
Nimeambia kama nimezaliwa katika kanisa, nyumba ya Uislamu,
And the first school I was taken to was Madrasa, these Islamic schools.
na nyumba ya kwanza imekuwa ni madrasa ambayo ni mafundisho ya Kiislamu,
And the first foreign language I was taught was Arabic.
na lugha ya kwanza imekuwa Kiarabu,
But my Arabic is not very good because I don't use it.
lakini situmii hiyo lugha, ndio maana sijui vizuri.
But of course I can read the Quran.
Lakini mimi naweza nikasoma Qur'an.
But not only that, I was a bad boy also.
Na tena nilikuwa kijana mbaya sana, tena mbaya.
Very bad. Just imagine, I did my high school examination from home. I was expelled already.
Sasa fikiria, nimefanya high school exam yangu nyumbani, nilikuwa nimetoroka tayari.
The school said, we cannot stay with this boy.
Shule imesema hatuwezi kukaa na kijana huyu hapa.
You can't stay here. Go home.
Wewe nenda.
You'll just come here on the examination day.
Utakuja hapa wakati wa mitihani.
I was terrible.
Mimi nilikuwa mbaya.
So when I gave my life to Christ, everyone laughed in my village.
Nilipompatia Yesu maisha yangu, kila mmoja amecheka.
They said, Jafari is born again.
Wanasema Jafari amezaliwa mara ya pili.
It's not possible. We know that boy.
Haiwezekani. Tunajua yule kijana yule.
He's a disco boy.
Yule ni anapenda muziki yule.
But you know what?
Lakini unajua miaka michache iliyopita, miaka mingi iliyopita, siku moja nimekuwa Dar es Salaam kanisani kwangu.
After many years, after many, many years, one day I was in Dar es Salaam, in my church. I wasn't even a deacon at that time.
Mimi nilikuwa sio mdiakoni hata muda ule.
Then my pastor announced in the church.
Mchungaji wangu akasema, sikujua jinsi alikuwa anaongea, lakini akasema, kwa mfano,
I don't know what I was talking about. But he said, for example, who is the most polite person in our church?
nani ambaye ni mwelevu mwenye hekima ndani ya kanisa letu,
No, polite, very humble.
ambaye ni mnyenyekevu sana, ha? Mwenye nidhamu nzuri sana?
Who is the most gentleman in our church?
Nani kanisani? Mtu ambaye ni mtulivu ndani ya kanisani kwetu.
And it was like someone said, 1, 2, 3. They all said, John Saidi.
Wote wakasema John Saidi, wote.
They didn't know what they did that day.
Hawakujua walichofanya siku ile.
Inside, I was jumping like this.
Ndani yao nilikuwa nikicheza. Haleluya.
I said, Jesus has done it.
Nikasema Mungu ameyafanya.
That street boy has changed.
Mtu kijana wa barabarani amebadilika.
That dangerous boy has changed.
Kijana mbaya amebadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, upon Mount Zion, there shall be deliverance.
Na Biblia inasema juu ya mlima Sayuni kutakuwa wokovu, kutakuwa utakatifu.
There shall be holiness. Hallelujah. We are changed, brother.
Haleluya. Sisi tumebadilishwa, usirudi nyuma, unaweza ukabadilika.
Don't give up. You can be changed. Hallelujah.
Haleluya.
One day you'll be holding this microphone and you'll be preaching the gospel.
Siku moja utachukua hii microphone na utakuwa unahubiri injili ya Yesu.
Upon Mount Zion, there shall be deliverance.
Juu ya mlima Sayuni kutakuwa wokovu, kutakuwa utakatifu.
There shall be holiness. And Jacob shall possess the possession.
Na Yakobo yeye atafanikisha njia zake.
I told you when I was born again,
Nimewaambia wakati nimezaliwa mara ya pili, mimi sikuwa hata na kitu kimoja.
I was not owning anything. Even when I got married,
Wakati nimeoa,
even the bed I slept on
nawaambia kitanda kile ambacho nimelala ilikuwa cha kaka,
was my brother's. The bed sheets
yaani kitanda na mashuka imekuwa ni ya kaka yangu, meza ya kaka yangu.
belonged to my brother. The table was my brother's. So I asked myself, what do I own?
Sasa mimi nikajiuliza, sasa nyumbani ni kitu gani ambacho natawala na miliki?
I started praying.
Nikaanza kuomba.
I said, God, even a table.
Nikasema Mungu, nisimiliki hata meza.
Please, God, give me even a table.
Nikamwambia nipatie hata meza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But not nowadays.
Lakini sio sasa.
No, not nowadays.
Sio sasa. Haleluya.
Because the Bible says,
Maana Biblia inasema
upon Mount Zion, Jacob shall possess their possession.
juu ya mlima Sayuni Yakobo ataendeleza, atakuwa na vita kali, atamiliki mambo,
Yeah. He will possess riches
atamiliki utajiri juu ya mlima Sayuni.
upon Mount Zion. Just stay in the church.
Ubaki ndani ya kanisa.
There is an anointing to possess.
Kuna upako wa kumiliki.
If you stay in this church, you will possess your own house.
Ukiwa ndani ya kanisa utamiliki nyumba yako.
Because the Bible says they shall possess their possessions.
Maana Biblia inasema ya kwamba watamiliki
Their possessions. Milk is out.
lendi zao, miliki zao,
Their own houses.
nyumba zao.
They shall ride their own cars.
Wataendesha nyumba zao, gari zao, watalala juu ya vitanda vyao, sio kwamba ndugu yako.
They shall sleep on their own beds. Not on your brother's bed.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 These are the blessings that we receive in the church.
Hizi ndizo baraka tunapata ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Glory be to God.
When you choose to stay in the church, when you say, I want to be a church person,
Unapoamua kukaa kanisani, ukisema mimi nahitaji kuwa mtu wa kanisa, haleluya, hata kila mmoja ongee, huyu anaenda kanisani, huyu ni mtu wa kanisa, Ni mama wa kanisa.
hallelujah. Let everyone say that that man goes to church. He's a church man. He's a church woman. Let all America know that I love God.
Hata wote wajue ya kwamba nampenda Mungu.
Hallelujah. I am crazy about God.
Haleluya, ya kwamba mimi niko kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, in Swahili.
Anamshukuru Mungu kwa miujiza ambayo ametenda,
Kubera umwana wanje yari yavukanye ingorane.
kwa sababu mtoto wangu amezaliwa na matatizo.
Iyo ngorane yari yavukanye si yindi.
Matatizo hayo sio mengine,
Kwanza icya mbere na mbere yari yavukanye afise igihorihori kigera ino.
amekuwa na gihorihori.
Utosi. Okay, alikuwa na utosi unafanya uswahili. Okay, alikuwa na shida.
So naona sio mimi peke yangu gihorihori.
Ndio. No, kipanda uso ni hapa. Hii inafanya nini? Utosi unafanya hivi, si ndio?
Kwa hiyo kile kilikuwa
Kilikuwa kinafika mpaka huko nyuma.
Okay.
so ndicho kilichomleta
Yaani utosi ulikuwa unadunda mpaka huko.
Je ndariyumvira, Mana yanje, ibi bintu ni biki?
Endelea.
Sasa nikasema kitu gani hiki?
Kubera ufyonze kwanza
Wakati ukigusa
Ukiminya.
wamengo umutwe ugomba usaduke.
ni kama vile kichwa kinahitaji kupasuka.
Kweri hari igihe hamwe hamwe nahora ndicara ndamuraba umwana nkaca ntangura kurira.
Sometimes nilikuwa nikimwangalia mtoto naanza kulia,
Kubera kwanza nariyumvira kwanza n'ingorane ndaciyemwo
sababu nafikiria matatizo ambayo nimepitia Wakati nilikuwa mjamzito.
mfise inda. Kubera kila minsi namira mu bitaro musaza.
Kila siku nilikuwa naenda hospitali.
Yani kila wiki muri ntuze muri IRS, muri emergency musaza.
Every week. Muri emergency.
Ariko Imana yaramfashije, naribarutse amahoro kubera bambwiye ati baraza kumpasura.
Kwa hiyo una maana mtoto alikuwa anazidiwa sana mpaka wanampeleka emergency.
Mimi ndio nilikuwa naweka.
Ana maana kuwa yeye wakati wa ujauzito amekuwa hospitalized so many times.
Yule katika ule ujauzito. Sawa. Asante.
Mfise.
None ujya mwana. Imana yakoze ibiki kuri ujya mwana?
Okay, musanze ivy'Imana yakoze, urya mwana yavutse yaraharishe cyane gose.
Nimemuuliza sasa Mungu amefanya muujiza gani kwa mtoto?
Yaani alikuwa anaweka msingi kwamba mtoto alizaliwa na matatizo.
Hey.
Ndio msingi alikuwa anaweka.
Yeah, kwa hiyo tunaenda kwa mtoto.
Sasa tunaenda kwa mtoto.
Yeah.
Sasa umwana yaraharishe cyane gose.
Mtoto alikuwa akiharisha.
Yarafise n'ibintu bimushitura.
Alikuwa na mambo tena ambayo anamshitua.
Nka saa sita z'ijoro zigeze,
Like saa 6 usiku ikifika,
Anashtuka shtuka.
umwana yaca atangura gushituka akaguma arira.
anaanza kushituka shituka na kulia.
Ntazi ibiriko biramuriza.
Na sijui shida gani.
Kugeza aho mvuga ati none umwana arapfuye.
Ninaposema na tena kwa wakati nasema mtoto anafariki.
Haragera n'igihe n'amaso arerembuka akaja hejuru.
Kuna kwa wakati ambao naona kama mtoto ambaye macho yake yanakwenda kama vile mbali.
Hamwe hamwe nkamutelefona mama, nkamubwira ati mama ibi ni ibiki?
Sometimes namuita mama nikasema mambo gani?
Ku bitaro nawe babwiye bakambwira ati ngo ni ibintu bisanzwe.
Hospitali wananiambia ni kawaida.
Ndababwira ati igituma umwana aguma aharisha, bakambwira ngo ni ibintu bisanzwe.
Ninawaambia wananiambia ni kawaida.
Ariko ikintu nshimiye Imana cyane gose, ndashima Imana kubona Imana yarazanye bishop.
Lakini jambo namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu amemleta bishop.
Bishop yarashitse nganda ndamwiganira ingorane z'uyo mwana, aramusengera kwezi ndabahenda.
Nimemwambia matatizo ya mtoto, akamwombea. Bila uongo.
Bukeye bwaho umwana ntiyasubiye guharisha.
Asubuhi ya hapo hakuharisha tena.
Umwana ivyo byo gushishimuka ntivyasubiye, byaciye bihera.
Mambo ya kushituka ya kurudi tena. Yamesimama.
Bishop, Imana iguhezagire cyane rwose.
Mungu akubariki sana Bishop.
Na Imana ishimwe cyane nayo nyene
Na ule utosi.
hivi kinapunguka kinafika hapa.
Oh, sasa kile kinafunguka.
Kwani ilikuwaje? Ni kama kumepasuka.
Na nikubuka hapa
Yaani ilikuwa ukifinya kinafinyika na kama vile
Ehe.
oh, ni kama vile mmesema ni kitosi.
matapu.
Ni kama vile yeah, ni kinatawala.
Hiyo ni kitu nyingine kabisa. Yaani ni kama vile kuna kuko wazi.
Yeah.
Yes, no, it's like you can, when you touch it, ina vidole vinaingia.
Yaani ukifinya kinafinyika.
Yes. Yeah, inaeleweka.
Okay. Kwa hiyo muujiza ni kwamba mtoto alizaliwa na kichwa laini hivyo, ukifinya kinafinyika kama papai, lakini sasa kimekaza.
Yeah. Yes. Imekuwa ngumu. Yeah.
Kimekuwa kigumu.
Yeah, kimekaza sana.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya. Jamani, mumpe Yesu makofi. Haleluya. Hiyo ilihitaji specialist wa mbinguni.
Yeah. Kwa hiyo
Imana ishimwe ku bitangaza yankoreye.
Mungu asifiwe kwa muujiza aliyonitendea.
Kuri byose maze gushimira umukozi w'Imana, Imana imuheza.
Kwa yote namshukuru mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina.
Kubera nari ngwaye nyene umugongo ngaha gutya,
Mimi nilikuwa na magonjwa ya mgongo.
warakemuka gose,
Nilikuwa najisikia vibaya.
naba nicaye guhaguruka bikangora,
Ninapokaa ni shida kusimama.
cyangwa kuba ndyamye kugira mbyuke shika hasi nyene nkarinda kwifata nk'ubu.
Au nikilala kuamka shida. Au watu au najisikia najishika hivi.
Mugabo kwere Imana ihabwa icubahiro.
Lakini Mungu apewe sifa.
Umukozi w'Imana ahasengereye, bwa mbere yarasenze nyene biroroha birongera nyene
Mtumishi wa Mungu aliponiombea mara ya kwanza imekuwa kama nafuu,
ndoroherwa, mugabo birabandanya.
lakini kaendelea.
Ubugira kabiri kwere yarasenze.
Mara ya pili aliponiombea,
Nukuri ndashima Imana, nawe ndashima umukozi w'Imana Imana yaduhaye.
namshukuru mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu, hivi niko sawa.
Ubu nyene umugongo ni sawa.
Hebu nikumbushe, mgongo ulikuwa unafanyaje?
Alikuwa nasikia kama kuna mtu anakata. Sio kwenye
Maumivu makali mgongoni hapa. Sasa hamna.
No more.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, makofi mengi kwa huyo Yesu.
Imana rwose, Imana ihabwa icubahiro.
Namshukuru Mungu, Mungu apewe sifa.
Kandi ndazi ko bitazosubira kuko Satani yaranishe.
Na ninajua ya kwamba hayatarudi tena. Maana shetani ameshindwa.
Amina.
Hallelujah. Nasimama nikimshukuru Mungu.
Nari mfite ingorane imyaka myinshi,
Nimekuwa na shida miaka mingi.
ngira ndibaza ntango ndi mu wa gatandatu.
I was on sixth grade, nilikuwa darasa la 6.
Ndari umuntu ndakunda gukina imikino ku ishuri.
Napenda kucheza michezo shuleni.
So hajya ndiko ndiruka ndaca mbabara ngaho mu rubavu.
Wakati nakimbia ninaumia hapa kwenye ubavu.
No ndariko ndikina umupira ndaca mbabara nkagenda nafashe ngaha.
Hata nikikimbia nilikuwa nashikilia hapa kwa sababu ya maumivu.
N'igihe nyene ndaheze ishure nyene vyahora biza nyene ndiko ndatambuka
Hata wakati nimeacha shule nikitembea ilikuwa inakuja shida hiyo.
Muga guhera igihe muze bishop yaza ngaha,
Lakini kuanzia wakati bishop ameniombea,
Ndaramubwiye ingorane ngaho imbere baransengera.
Nimemwambia shida wakaniombea.
Ndaje nganye ndiko ndikina nyine sinari
Nimekuja hapa kama mchezo.
kubera bari bansengeye imyaka myinshi.
Maana walikuwa wameniombea miaka mingi.
Nanje nari namaze kwisengera imyaka myinshi
Na mimi nilikuwa nimejiombea miaka mingi.
Sometimes ndahora ndiyumvira ndibaza ko ndi overweight.
Nilikuwa nafikiria kwamba mimi nimekuwa mzito sana.
Overweight.
Nimekuwa mnene sana.
But ngiye ku bitaro akambwira my height ni weight ufite bira
But when I went to the hospital, ananiambia urefu wangu na unene wangu uko sawa.
mugu kwezi ngakuraheze nduga ama étage manuka ndi ku kazi nkakora ibyo nkora byose
Haliko, lakini hivi mwezi umekwisha, nafanya kazi, nafanya kila kitu.
nkiruka nta
Ninakimbia, haikurudi tena tatizo hiyo.
ibyo nibyo ngomba gushima Imana.
Hiyo ndio ambayo nimependa kumshukuru Mungu.
Tukumbushe tena, unasema ilikuwa ni nini?
Mwagize ngo yari ngorane Nasikia maumivu hapa kwenye ubavu akitembea.
Rwari urubavu rwarafata sinashobora no gutambuka ntafashe
Nilikuwa siwezi hata kutembea kama sijashika hivi.
nkabona gutambuka.
Maumivu makali hapa.
Yeah, here.
Kama kichomi hivi.
Ngumusonga ya kama kichwa
Muda gani umesema?
Kuanzia darasa la 6.
Since sixth grade.
Ni kama miaka mingapi imepita?
No, it might be 8.
It may be 8 because I'm done with high school.
Yeah, it might be 8.
Oh, maybe 8.
9, 8, 9.
8, 9.
Jamani, mnasemaje? Yesu amefanya muujiza hapo?
Hallelujah.
Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Bwana ametenda. Huyo Yesu ametenda, ametenda. Sifuni jina lake. Yesu ametenda. Ametenda, ametenda. Haleluya, Bwana ametenda.
Nibaze ibirigo. Hagarara ngaha nyina wanje.
Aha. Unafahamu shida yake ilikuwa ni shida gani?
Yep.
Ndio. Ilikuwa ni shida gani? Tumuulize mwenyewe moja kwa moja.
Yep.
Eti mama, kwanza unaitwa nani mama yangu?
Mimi Renata.
Ndio. Renata.
Yeah.
Aha. Ulikuwa una shida gani?
Na shida ya kuumwa sikio.
Sikio.
Sikuwa nasikia hata useme namna gani, sikuwa naelewa.
Hukuwa unaelewa?
Hivi
Ndio.
Utayamaliza.
nayamaliza polepole.
Hallelujah.
Alhamisi nilienda kwa dokta
Ndio.
On Thursday I went to the doctor
kwa sababu ndani ya sikio kulikuwa kidonda,
because into my eye were a wound, my ear were a wound. Thank you.
na hicho kidonda dokta alisema kiko kinapona polepole, lakini kuna baki kadogo.
And the doctor said the wound is healed, just a little bit left.
Sasa Yesu anafanya nguvu.
Hallelujah. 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 God bless you.
Kama ngoja. Kama ninakumbuka vizuri,
If I remember very well,
nadhani masikio yote mawili yalikuwa hayasikii.
I believe two of both of our eyes were not hearing.
Katika sikio moja ngoma ya sikio ilikuwa imetoboka.
So one of the ear temple was broken, had a hole.
Kwa hiyo masikio yote sasa hivi yanasikia, na lile ambalo ngoma ya sikio ilikuwa imetoboka ndio hilo ambalo inajiunga tena.
And then now the ear here, and the other one has a hole is the one which has a wound, which is in Kayegene.
Jamani, makofi na kigelegele na shangwe kwa Yesu.
Hallelujah. Oh, Jehovah.
Sasa mimi hatuhitaji hata kumtesti kama anasikia, maana anasikia kila kitu.
Yes.
Kila kitu.
Hey.
Hallelujah.
Nafikiri tulikuwa tuna vizuri baki hapa tucheze kama muziki kule tukimaliza baadaye.